Unafanya hivyo kwa sababu ya mimba alikubebea? Hili lilikuwa ni swali ambalo tulimaliza nalo katika sehemu ya 16 ya simulizi ya Tapeli wa Mapenzi. Karibu katika sehemu ya 17 ya simulizi ya Tapeli wa Mapenzi. Mwandishi wa simulizi hii ni Atuganile Mwakalile. Anapatikana kupitia 0714 44 34 33. Msimuliaji ni Fadhili Kirundwa. Hii ni Simulizi Club. Tunapatikana WhatsApp kupitia namba ya simu 0743 21 75 23. Usahau kusubscribe. Unafanya hivyo kwa sababu ya mimba alikubebea? Ken akamuuliza, mimba? Mariam akamwambia ndio. Usijifanye hujua kama Nancy ana mimba yako. Ni ukweli Ken hakujua kwamba Nancy ana mimba yake, ila mkewe aliendelea kumshtumu hadi wakagombana na kuacha kuongea kabisa usiku huo. Wakati wao wanagombana, Tina alikuwa haelewi hali yake baada ya kuanguka. Alishtuka asubuhi akiwa amejikuta yupo kitandani chumbani kwa Omari. Akawa anajiuliza, ina maana nimelala na Omari? Nyumbani anajua kuhusu hili jambo? Akawa anaangalia tu huku chumbani kwa Omari na hapakuwa na kitu chochote cha ajabu. Halafu hakuwa na kumbukumbu za kilichotokea jana. Muda kidogo akasikia mlango ukigongwa, akainuka na kwenda kufungua, ambapo alikuta vijana wawili wamesimama nje na kusalimiana nao. Vijana hao wakajitambulisha, wakasema, sisi ni ndugu zake na Omari. Mimi naitwa Isa na huyu ni Adamu. Haya, wewe unaitwa nani na ni nani kwa Omari? Yeye akasema, mimi naitwa Tina, ni mwanamke wa Omari. Wakamuuliza, unajua bwanako kwa yupo rumande? Tina akamwambia, rumande? Kashtakiwa kitu gani na akafanya kosa gani? Wakaambia, ina maana haujui chochote kile. Haujui kwamba amelala rumande? Haya, sisi tukasema tuje kwake tuangalie kama kuna chochote kitu cha kuuza ili ipatikane pesa ya kuwekewa dhamana. Maana polisi wamesema tunatakiwa kuwa na 300,000. Nancy akamwambia, 300,000? Sasa kitauzwa nini hapa kwa Omari jamani? Wale ndugu zake akamwambia, ngoja tuangalie. Wakaingia ndani na kuangalia vitu, huku mwingine akipiga picha kwa ajili ya kuwatangazia wateja. Halafu wakatoka na Tina na kuelekea polisi. Saidi kama alivyomwambia Nancy, leo alimpeleka Nancy na kumwacha nyumbani kwao, halafu yeye akaenda msibani ili kufuatilia mlolongo mzima. Alipofika alisogea kuongea na dada yake Jack. Dada yake akamwambia, leo ndo mazishi ya Jack na kina mama wameenda hospitali kwa ajili ya kuandaa mwili wake kwa mazishi. Saidi akawa anahuzunika. Dada yake akamwambia, Jack hayupo tena kwa sababu ya mpuzi mmoja. Yule kaka yule mimi nitamuua kwa mikono yangu mwenyewe. Mara simu ya Juli ikaita, akaongea nayo, kisha akawa anashangaa. Akawa anamwangalia Saidi. Akamwambia, eti mwili wa Jack umepotea? Saidi akamwambia, mwili umepotea? Mwili wa marehemu unapotea vipi? Ina maana kuna watu wamejichanganya na kuchukua mwili usiohusu. Mbona haya mambo mimi siyaelewi? Juli akamwambia mwenyewe sijui kabisa. Saidi akamwambia twende hospitali. Wakainuka pamoja kuelekea hospitali. Lakini pia Tina na ndugu wa Omari wakati huu walikuwa wamefika polisi. Tina akawa anasikitika sana kumuona Omari akiwa rumande. Askari akamwambia, mnavyozidi kuchelewa ndivyo mnavyofanya mambo yawe magumu zaidi. Kesi ya huyu ni ngumu sana. Inatakiwa 300,000 ifike kwa haraka kwa ajili ya kumtoa huyu rumande. Mkichelewa ni tatizo, inaenda mahakamani. Ndugu wa Omari wakamwambia, kupata 300,000 ni ngumu sana. Omari akamwangalia Tina, maana ndiye mnyonge wake, na kumwambia, nakuomba mpenzi, fanya kitu, nitafia humu jamani. Ni kweli Tina aliwaahidi kutafuta hiyo hela, hata askari akachukua na namba yake ili awasiliane naye, halafu akaondoka huku akili haraka ikimtuma aende nyumbani kwao, akaangalia kadi ya mama yake ya benki, akatoa pesa ATM, maana anajua lazima mama yake ana pesa bank. Nancy naye alikuwa nyumbani kwao, akamtafuta Semeni ili afike hapo waweze kuzungumza vizuri, ila Semeni alikuwa apokee simu za Nancy. Ikabidi Nancy ajiandae akafuate Semeni nyumbani kwao. Kabla hajatoka, mke wa Kene akawa amefika. Nancy alipomwona akatabasamu na kumwambia, wao damamo. Mke wa Kene alikuwa na hasira sana. Kisha akamsogelea Nancy na kumwasha kibao. Akamwambia, umefanya nini? Kweli wewe ni wakuwa na mahusiano na mume wangu? Nimekosea kitu gani Nancy hadi unifanyie hivi?
Umeenda kumbebea hadi mimba shemeji yako. Una akili kweli? Nancy alikosa hata cha kujibu. Alikuwa na aibu sana. Mke wa Ken akaendelea kulaumu. Akamwambia hivi, Nancy, akili yako ni nzima kweli? Umesahau mazuri yote niliyokufanyia. Ni umalaya gani huu unaofanya hadi kwa mashemeji zako? Nancy akaona akianza kumjibu dada yake watazua mzozo, na wote wakijua hapa kwao itakuwa balaa. Kwa hiyo aliamua kukimbia na kumwacha pale dada yake. Moja kwa moja Nancy alienda kwa kina Semeni na kumkuta Semeni, ambapo swali la kwanza alikuwa ni kumuuliza, kwa nini upokee simu yangu Semi? Semeni akamwambia nimeamua. Akamwambia ndio nini? Alafu dada mama kajuaje? Semeni akamwambia nimemwambia. Nancy akamwambia, kaa jamani Semeni, nilijua mimi na wewe tuna siri moja, kwa nini umenifanyia hivi? Semeni akamwambia tena ukome, siri moja kitu gani? Saidi nimlete mimi kwako na kumtambulisha, halafu umchukue kinyemela na kuolewa naye. Unadhani nimefurahi? Nimekukomesha. Hiki kilimfanya Nancy kujisikia vibaya, akawa amekasirika sana. Kisha walianza kurushana maneno na baadaye wakaanza kupigana. Saidi wakati mwanamke wake alikuwa anapigana, alikuwa amefika hospitali pamoja na Juli wakiwa wanaenda kutafuta mwili wa Jack. Ni kweli mwili ulikuwa mpotea na hakuna aliyekuwa na jibu. Hata mwangalizi wa mochwari naye hakuwa na jibu kabisa. Ikabidi Saidi aanze kutafiti vizuri, maana kumbukumbu ya haraka ilimrudisha nyumbani kwa Omari alipoona mwili wa Nancy ukiwa chini. Akajiuliza mwenyewe, mbona kama kuna kitu kinaendelea kipo sawa? Akawa anajiambia, nimwambie Juli kwamba mwili upo kwa Omari. Wakati Saidi anawaza hivi, kuna mdada alisalimia kisha akamwambia, kuna namna mbili za kupata mwili wake. Moja ni kujitoa muhanga ili kwenda ulipouona na kuchukua. Njia nyingine ni kuona mwanamke uliyemuoa akikata roho mbele yako. Saidi akamshangaa sana mdada na kumuuliza, unaongelea kuhusu nini? Huyu mdada akasema, angalia anayeletwa. Saidi akaangalia na kuona kitanda cha kubeba wagonjwa kinatembezwa, huku kikiwa na mgonjwa anakimbizwa kwenye chumba cha dharura. Alishangaa sana ambapo alimwona Nancy yuko juu ya kitanda akiwa anatoka na damu. Hakuelewa kitu, maana Nancy alimwacha kwao. Iweje Nancy analetwa hapo hospitali akiwa na hali mbaya? Saidi akakimbilia, ndipo palipo Saidi akakimbilia alipopelekwa Nancy, akawa anaulizwa, wewe ni ndugu yake? Saidi akasema ndio, mimi ni mume wake, nataka kujua nini kimetokea. Akaambiwa basi subiri madaktari wamshughulikie. Akili ya Saidi ilijiuliza maswali mengi sana, ni kitu gani ambacho kinaendelea kwenye maisha yake? Mbona mauzauza yamekuwa mengi? Mara akamwona dada yake Nancy na kushtuka zaidi. Akasogea na kumuuliza, shemeji, nini kimetokea? Dada yake akamwambia, kumbe upo huko tayari? Ulipata taarifa eh? Ni hivi, inasemekana Nancy kapigana na rafiki yake Semeni. Saidi akamwambia, walipigania pale nyumbani? Dada yake akamwambia hapana, walipigana nyumbani kwa kina Semeni. Mambo ni mengi sana, sio hata nianze kueleza vipi. Saidi akamwambia, huyu Semeni hanijui. Kwanza Semeni yuko wapi? Mjinga sana huyo. Hajui kama Nancy ni mjamzito? Mamu akamwambia anajua vizuri. Wamepigana, walikuwa wanagombania mwanaume. Kisha dada yake akapokea simu na kwenda kuongea nayo. Maswali yakawa mengi kwa Saidi. Wanagombea mwanaume? Kwa nini? Mimi si ndiye mume wa Nancy? Ana sababu za kugombea mwanaume mwingine kweli? Mbona mambo ni magumu. Muda si mrefu Saidi akaitwa na daktari, akawa ameruhusiwa kwenda kumuona Nancy. Akaambiwa kwa sasa Nancy bado fahamu hana, ila tunajitahidi kumweka sawa, tunaamini atapona. Inaonyesha amebamiza kichwa. Saidi akasikitika sana, akamtafuta dada yake Nancy na kuulizia alipo Semeni. Dada yake akamwambia tumempeleka kile kituo cha polisi ambacho kipo karibu na Mwembeni. Ikabidi Saidi aende, ingawa kituo hiki ndicho alichopelekwa Omari. Ila shida ya Saidi kwa muda huu ilikuwa ni kumwona huyo Semeni ili apate kumhoji kwa sababu imekuwaje ameweza kupigana na Nancy. Saidi alifika na kufanikiwa kumwona Semeni, akamuuliza, kwa nini umepigana na Nancy? Na unajua Nancy ni mjamzito, unataka kuwa mtoto wangu? Semeni akiwa na hasira akamjibu Saidi, usijipumbaze na wewe, unajifanya huoni wakati unaona vizuri kabisa. Kwani Nancy ana mimba yako wewe? Ile mimba sio yako wala sio ya Omari. Saidi akauliza, ni mimba ya nani? Semeni akamwambia, ni mimba ya Kene ambaye ni shemeji yake Nancy. Huyo Kene kamwoa dada yake Nancy. Mimi nimemwambia mke wa Kene ukweli, ndio Nancy akachukia na kuja kuanzisha vurugu. Kwa hiyo mlitaka nipige niwe na muangalia tu kama mlingoti.
Kwa taarifa yako sijampiga mimi. Umalaya afanye yeye, alafu lawama nibebe mimi. Saidi alitikisa kichwa. Mara akapigiwa simu na dada yake Jack ambaye ni Julie, akapokea na kuongea nayo. Sauti kanamwambia, shemeji, muda unaenda halafu mwili haujapatikana, kwani wewe uko wapi? Wakina mama wamechanganyikiwa kabisa. Mama yetu akapandisha pressure, haelewi kitu kabisa. Jibu lilikuwa ni moja tu, nakuja. Hapa Saidi akamkumbuka yule dada aliyekuwa akimwambia kuhusu kuupata mwili wa Jack, akaona ni vyema akaonane naye ili aweze kumuuliza vizuri. Saidi alitoka hapa, ila aliitwa na Omari alikuwa rumande. Saidi alimwangalia na kuondoka zake, maana aliona ana haraka sana. Tina yeye moja kwa moja alifika nyumbani kwao na kupekua baadhi ya vitu vya mama yake na kupata kadi yake ya bank. Tina alivyopata, ila kabla hajatoka humo chumbani aliingia mama yake pamoja na Suzi na kufanya hata yeye ashtuke, maana hakutarajia kabisa. Suzi akasema, ona mama, Tina yupo na kadi yako mkononi. Kwa hakika Tina amechanganyikiwa kabisa, kama alivyosema yule mganga. Tina akawashangaa na kuuliza, mganga? Mganga gani? Mama yake alimsogelea na kuchukua kadi, kisha alitoka sebleni na kukaa pamoja na Tina, halafu akaanza kumweleza. Tina, tulivyoenda kwa Omari jana tulisalimiwa na yule kiumbe. Tuliogopa sana kukimbia. Mimi na dada yako tulijikuta tunakimbilia nyumba moja. Ile nyumba na ndugu yao ni mganga, na alikuwepo jana. Basi akasema kuwa sio kitu cha kawaida kukimbia kwetu, akaanza kutuhudumia. Alitueleza mambo mengi sana na kutufanyia dawa. Tulikuja naye asubuhi hapa leo nyumbani. Alifanya dawa na akasema atakuja tena, ila akasema wewe Tina, akili yako imelanduka na upo tayari kuuza hata nyumba. Tina akatulia kwa muda, ila kumbukumbu zikaanza kumjia. Akakumbuka jana alienda kuwafuatilia mama yake na dada yake na kukutana kina Nancy, kisha wakamuona mtu aliyevuja damu ndani kwa Omari, ila yeye akaanguka na kukumbuka. Asubuhi aliamka na kujiona ndani kwa Omari. Akamwambia, ni kweli mimi nimelanduka jamani, naomba nisaidiwe. Mama yake akasema, sawa, subiri mganga aje. Tina akasubiria kile ambacho ameambiwa na ndugu zake. Omari alikata tamaa kabisa pale rumande, maana Tina hakurudi na wala ndugu zake hakufika tena kumpa mrejesho. Alikaa kwa kunyong'onyea sana, maana aliona muda umeenda sana, ila kuna askari akafika na kumwambia, kuna mgeni wako, nifuate. Omari akamfuata huyo askari, akashtuka sana, kwani mgeni wake alikuwa ni Nasra. Hapa alishikwa na uoga, ila akaamua kumsikiliza huyu Nasra. Nasra akamwambia, nataka nikusaidie utoke, hakuna mwenye uwezo wa kukusaidia zaidi yangu. Unaweza kutoka hapa kwa kusaidiwa na mimi tu, ila bila mimi basi utaozea humu rumande. Mwisho wa siku utaenda jela kabisa ukafia huko. Sasa niambie, upo tayari kusaidiwa na mimi? Omari hakuwa na chaguo lingine zaidi ya kubali. Nasra akacheka na kumwambia, mimi nitakusaidia kutoka, ila wewe unatakiwa kunisaidia ninachotaka. Upo tayari? Omari akamwambia, ndio, nipo tayari. Akamwambia, basi jiandae, muda kidogo tu utakuwa huru kutoka hapa. Omari alikuwa anashangaa, maana hata hakujua kuwa atatoka hapa kwa namna gani. Saidi baada ya kutoka pale rumande alienda hospitali na kukutana na Julie ambaye ni dada yake Jack. Dada yake Jack alikuwa na macho mekundu sana wakati kwa sababu ya kulia. Sijui itawezekanaje jamani, na sijui hata tunafanyaje. Mimi naogopa, haitawezekana kuzika leo. Na muda kweli ulikuwa umeenda. Saidi aliangalia na kuona saa hivi ilikuwa inakaribia saa 11 jioni. Akaamua kumwacha Julie hapa na kwenda kumwangalia yule mdada. Akaenda hadi alipoonana naye, ila hakumkuta, na muda kidogo akaitwa na daktari ambaye alimwambia, mke wako kaamka, unaweza kwenda kuzungumza naye. Saidi alishukuru na kuingia ndani ili aongee na Nancy. Ni kweli Saidi alipoingia humo wodini alimkuta Nancy amekaa, akaongea naye, kisha akawa anamuuliza imekuwaje. Nancy akamwambia hata hajui ni kitu gani kimetokea, ila aliona vitu vya ajabu sana na akajikuta mpoteza fahamu. Akasema nimemwona Omari akiwa rumande, kisha nikamwona yule mdada tulimkuta chini chumbani kwa Omari. Saidi akashangaa, uliona mwili wa huyo dada uko wapi? Nancy akamwambia sijaona mwili wake, nimemwona akiwa mzima kabisa. Saidi akamuuliza alikuwa anafanya nini? Nancy akamwambia alikuwa anaongea na Omari pale rumande. Ghafla Nancy akamwambia wale pale wanakuja. Saidi akageuka na kuwaona kweli Omari na Jack wameongozana. Saidi alishtuka sana. Swala la kumwona Jack ndilo lilomshtua zaidi.
na akatamani kukimbia, ila akajipa ujasiri na kusimama tu akisubiri wafike. Ni kweli Omari na Jack walifika. Walipo Saidi na Nancy, tena Jack ndiye alianza kuongea. Akamwambia pole sana Nancy, ila siku nyingine usipigane sababu ya ukweli, maana hata ukipigana bado utadhalilika tu na utadhihirika ukweli siku moja. Nancy alimshangaa sana Jack, maana licha ya matukio ambayo yametokea, ila bado hakuwa na ukaribu wote na Jack na hakuwa akifahamiana naye kabisa. Kwa hiyo hili jambo lilizidi kumshangaza. Kisha huyu Jack akaendelea kuongea. Nancy, ulitakiwa kuwa mwanamke mtulivu ili umpate mwanaume anayekufaa na si kupigana na mwanamke mwenzio kisa kusema ukweli. Nancy alimshangaa akamuuliza, unaongelea nini? Jack alitabasamu na kuongea akasema, huyo katoka huko jela, yuko hapa. Wakajua anamzungumzia Omari, ila mara wakamwona Semeni akifika mahala pale na kusema, Nancy, nimekuwa rafiki yako kwa muda mrefu sana, nikakufichia siri zako, ila sasa nimechoka kuficha siri. Ulimsingizia Omari kuwa na mimba yake, ukaolewa na Saidi kwa kisingizio cha kubeba mimba ya Omari, wakati mimba ni ya Kene shemeji yako. Nancy akainama. Kiukweli hakuwa akielewa kabisa, ila sasa Saidi akaamua kuongea kwa kumuuliza Jack maswali. Samahani hadi nimeduaa, sijakufananisha na Jack kweli? Na imekuwaje wakati mwili wako ulikuwa mochwari? Jack akajibu akasema, mimi ni Jack ndio. Niliumia kidogo, ila akasema kuwa nimekufa. Nilikuwa nasikia kila kitu, ila sikuwa na nguvu za kufanya chochote. Nilipopata nguvu, niliamua kutoroka hapo hospitali, na hapo nikagundua kwa Omari yupo rumande kwa ajili yangu. Nikaamua niende kumtoa. Akamwambia sawa, ila unajua kama ndugu zako wamechanganyikiwa kabisa kwa kukosa. Subiri hebu nikawaangalie kwanza. Saidi aliondoka, ila akawa anawaza, wale nimewacha na Nancy wamefika kwa heri pale kweli? Hebu ngoja nirudi. Saidi akaanza kurudi. Njiani akakutana na daktari ambaye alimsimamisha na kusema, wale ndugu zako tumewataka warudi nyumbani maana muda umeenda, alafu sisi tutaendelea na upelelezi juu ya ule mwili wa marehemu. Hapa sasa Saidi akaelewa wanazungumzia mwili wa Jack. Akamwita daktari na kurudi walipo kina Nancy. Aliwakuta kama alivyoacha, akamsogelea Nancy na kumuuliza, unaendeleaje? Nancy akajibu kwa unyonge, naendelea vizuri. Kabla Saidi hajasema, Jack alimuuliza, hao ndugu zangu wako wapi? Akamwambia daktari kasema kuwa ameenda nyumbani. Akamwambia inabidi wasiendelee kuwa na wasiwasi, twende tu ili waweze kujua kweli, naomba tuende Saidi. Saidi akamwangalia Nancy kisha akamwambia ngoja nimpeleke huyu Jack afu tutarudi. Nancy aliitikia kwa unyonge sana. Saidi akaondoka na Jack. Nyumbani kwa kina Jack kweli walikuwa wamerudi familia na walikuwa na mawazo sana, na muda huu waliamua kukaa kikao cha familia. Kulikuwa na baadhi ya marafiki na majirani ili waweze kusaidizana mawazo namna ya kuweza kupata huo mwili wa Jack. Mmoja akasema hili sio jambo la kawaida. Mwingine akasema sio kawaida, ila je, mna uhakika kwa hospitali watatusaidia kweli? Mwingine akasema mimi nadhani hawezi kutusaidia kwa maneno yale. Mwingine akasema tunabidi tuwashtaki, tuwapeleke polisi. Mwingine akasema hapa ni polisi tu, kesho twende tukawasikilize, ila tusipoteze muda hapo hospitali. Ni polisi moja kwa moja kuishtaki hospitali na uongozi wake wote pamoja na watu wa mochwari. Wakiona hivyo watatafuta ufumbuzi. Mara akasikia sauti, mwili wa Jack gani tena? Jack mimi au? Hapa ndipo wote waliposhuka, maana mbele yao kulikuwa kuna Jack. Uoga ukawashika na akaanza kukimbia kwa uoga. Ila mamake Jack alipoteza fahamu, ikabidi huyu huyu Jack pamoja na Saidi waanze kusaidia, ambapo dada yake Jack akarudi baada ya kumwona Saidi yupo na Jack. Nancy alipobaki hospitali yeye na Omari peke yake pamoja na Semeni, hakuwa na amani kabisa. Omari akamwambia Nancy, ni mengi nimepitia sababu yako Nancy, ingawa nimesikia haya yote ila bado nakupenda. Nakuhitaji Nancy, nataka kuwa na wewe. Semeni akaguna na kuondoka zake. Omari akaendelea kumwambia Nancy, naomba tuendelee kwa wote tafadhali. Mimi ndiye mpenzi wako wa kweli, siwezi kukutenga hata kama nimesikia kitu cha namna gani kuhusu wewe. Nancy akawa anafikiria kuhusiana na mimba ya Kene, akawaza na kuwazua, lakini kabla hajapata majibu, daktari akafika na kumwambia Nancy, umeruhusiwa, unaweza kuondoka, nenda tu kalipia bili zako kisha utaondoka. Hapa Nancy akamwambia Omari, itabidi niondoke kesho, maana sina pesa za kulipa bili, sina pesa yote hapa.
Omari akamwambia usijali, naenda kulipa. Kisha Omari akaenda mapokezi. Nancy akajiuliza mwenyewe, huyu sikatoka jela, pesa kapata wapi? Akaendelea kutafakari muda kidogo, Omari akarudi na kusema kuwa ameshalipa bili. Omari akainuka na wakaweza kutoka nje ya hospitali ambapo Omari alikodi usafiri na kumpeleka nyumbani kwake. Nancy akawa anamuuliza bili ilikuwa pesa gani? Omari akamwambia kidogo tu, 79,000 hivi. Nancy akaguna, akajiuliza huyo Omari ila anatoa wapi? Wakati wamefika nyumbani kwa Omari jioni hii, mganga alifika nyumbani kwa kina Tina usiku kwenye mida saa 3 usiku. Mama Tina kama alivyoongea naye alitaka mshughulikie kwanza Tina. Mganga akaanza kumwambia Tina, mwanaume uliyekuwa naye kwenye mahusiano amejichanganya. Tina akasikiliza kwa makini ili ajue amejichanganya vipi. Mganga akaendelea, ni hivi, yeye alikuwa ni mwanaume kubadili sana wanawake. Huwa anapenda apate starehe na wanawake tofauti tofauti na hajui kuridhika. Katika kuhangaika kwake akakutana na mwanamke ambaye alidhani ni mwanamke wa kawaida, ila haikuwa hivyo. Na ninavyoongea yule kijana yupo kwenye matatizo makubwa sana. Matatizo anayomaanisha mganga ndo haya haya tunayofahamu ya Omari au mengine? Usikose sehemu inayofuatia, mganga atayataja. Mimi ni Fadhili Kirundwa, hii ni Simulizi Club. Karibu